WANASIASA hao kama wanafanya vizuri, wanafanya kazi ya Mungu ya kumhudumia mwanadamu kimwili na kiakili, wakati kuweka shule, kujenga mashule, maombi, muombe mpaka mtakufa, mfunge mpaka mtakufa. Hakuna barabara, hakuna shule.
Hivi sasa kuna manabii ambao waliwahi kuwa wanasiasa au waliwahi kushiriki kwenye siasa?
Yes, akina Yeremia, akina Isaya.
Hebu hapo twende, naomba twende taratibu hapo, naomba.
Yeremia alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Akina Nabii Isaya walikuwa wanasiasa, walikuwepo.
Oh.
Wengi tu walikuwepo kwenye nyumba za wafalme. Walikuwa washauri. Sasa huyu Yusufu si alikuwepo kwa Farao?
Okay.
Bosi wa ghala la chakula, wewe unataka nini? Kwani kule alikuwa anafanya nini? Kwa Farao ndio akaponya ndugu zake.
Ndio.
Yusufu mtu wa Mungu kabisa, mwana wa ndoto na maono, yuko kwa Farao mfalme.
Sasa kuna umuhimu gani wa hawa watu wa dini au wa kanisani waingie kwenye mambo ya siasa? Je, hauoni kama wanaweza kuharibu mteremko mzuri wa siasa nchini? Yaani wakaleta udini labda na vitu vingine, wakawagawanya watu na vitu kama hivyo.
Utavielezaje vitu usivyovijua?
Ndio.
Unaeleza kitu kama upo, huwezi kueleza mambo ya Master University kama hujasoma.
Ndio.
Mpaka uingie kule kule. Huwezi kueleza mambo ya PhD kama huyajui. Na hawaingii kiholela. Dini itapata wapi nafasi? Kila jambo lina utaratibu wake.
Ndio.